Jamani, huyu kaka naye leo amechelewa, sijui kapitia wapi jamani, wakati mi nataka nimpatie taarifa mamake anaumwa. Yawezekana yeye kakaa mahali hata na marafiki zake anaenjoy huko, ama nimpigie simu. Wacha nimwache afike kwanza nyumbani ili niweze kumweleza, make muda sasa umepita. Ah. Yawezekana ndo huyo anaingia, afadhali, maana nimechoka hapa, nataka nikalale kesho mapema kabisa niwahi nikamwone mamangu mie. Karibu, karibu, nakuja, karibu.
Vipi dada, mbona umechelewa kulala hivi leo eh? Mbona umekaa hapa mpaka saa hizi na watu wote tayari naona kama wameshaenda kulala au kuna tatizo gani? Ama ulikuwa na wewe unaangalia movie, una movie zako kama akina Imelda?
Hapana, nilikuwa nakusubiria wewe, nataka niongee na wewe kidogo. Habari ya kazini kakaangu, kwema huko utokako? Na leo umechelewa kakaangu.
Kwema kabisa dadangu, sijui za hapa nyumbani kuna tatizo ama tayari mmeshaanza kugombana na wifi yako? Maana ukienda na kasi ile dadangu ambayo naijua sijui kama atapona mtu dadangu.
Kakaangu na wewe. Sijaanza kugombana na wifi yangu. Nigombane naye nini sasa? Yule mtu mwenyewe mtu mzee yule. Nagombana naye nini? Mm? Ni hivi, nyumbani mama anaumwa, nimepigiwa simu na yule mfanyakazi ambaye huwa anakaa naye, anasema mama anaumwa. Kwa hiyo mama amelazwa hospitalini, ni pressure kama kawaida. Kwa hiyo kesho nataka niondoke asubuhi sana nikamwone mama, na nitaondoka na Imelda. Ni hivyo tu nilitaka nikuambie.
Ah, mama anaumwa tena jamani, hii pressure vipi? Mbona inakuwa inamsumbua mama mara kwa mara? Mama anakuwa na mawazo gani? Basi sikiliza dada yangu, nyinyi mtatangulia, mimi nitaweka mambo vizuri kazini, alafu mimi nitawafuata. Sawa dadangu? Na mambo kama yatakuwa mabaya zaidi utanijulisha ili nijue ni nije mapema ama nisubirie mpaka hiyo Jumamosi ambayo unataka kuja.
Hakuna shida kaka, we unaweza ukakamilisha mambo yako kazini, ukishakamilisha vizuri ndipo ukaja. Si unajua uko kwenye kazi za watu na hauwezi tu kuondoka kienyeji enyeji mpaka uweze kuweka mambo sawa. Nenda kakamilishe mambo kazini, usije ukaharibu kibarua chako bure. Mama atakuwa tu sawa. Presha mara nyingi huwaga tukimpeleka hospitali, kuna dawa ambazo akimpatia itakaa tu vizuri. Kwa hiyo utakuja kumuona huo muda wa Jumamosi ambao umepanga wewe.
Sawa dada yangu, hakuna shida. Nashukuru na asante kwa kunisaidia majukumu yangu kwa kumlea mama. Najua wewe uko naye karibu zaidi kuliko mimi. Nashukuru sana. Kwa hiyo kesho asubuhi mnaondoka saa ngapi?
Tutaondoka asubuhi na mapema ili tuwahi kufika kule. Si unajua ni mbali kidogo kutoka hapa. Alafu tunatumia usafiri wa umma na mabasi kama unavyoyajua ni lazima uweze kuwahi ili uweze kufika.
Kwa nini mtumie usafiri wa umma dada yangu? Utaondoka na ile gari ile ambayo iko hapa nyumbani, alafu huyu mke wangu atatumia ile gari ya zamani ambayo iko kule nyuma. Kwa hiyo nyinyi ondokeni na gari hii na kuaminia unajua kuendesha, uendeshe vizuri. Si unajua umembeba malkia wangu, na wewe mwenyewe dadangu, mimi sitaki kuwapoteza. Endesha vizuri, kuwa makini barabarani ili muweze kuwahi kufika.
Asante kaka, asante sana. Utakuwa umetusaidia kwa kweli. Asante, nashukuru. Kumbe unatujali namna hiyo.
Nisipowajali nyinyi ni umjali nani jamani? Nyinyi si ndo familia yangu jamani, dadangu eh? Na yule si mtoto wangu, ndo damu yangu, ndo malkia yangu, ndo mtoto wangu wa pekee yule eh? Hmm? Ndo malkia katika hii nyumba hmm? Wewe nenda nayo, alafu siku mnarudi huku mtarudi nayo, ama unaweza ukaendelea ukaitumia kama kawaida, kwa sababu unajua ukitumia wewe ni sawa sana nimetumia mimi.
Sawa kaka, wacha basi mi nikapumzike ili niweze kuwahi kuamka mapema kabisa. Na wewe nikutakie basi uwe na usiku mwema. Tutaonana kesho asubuhi wakati naondoka.
Sawa dada, hakuna tatizo kabisa. Ulale salama dadangu.
Nawe pia kakaangu. Niko tayari shangazi, tuondoke zetu, twende tuwahi mapema. Sawa Imelda, na mimi mwenyewe niko tayari. Tunaweza tukawaaga sasa tukaondoka ili tuweze kuwahi mida ya saa 7 wanapopeleka chakula na sie tuweze kuingia. Sawa shangazi, twende zetu basi, tuwahi.
Sikutaka kukusumbua jana. Ni kwamba mamangu anaumwa. Kwa hiyo leo dada yangu pamoja na Imelda wataenda hospitalini kwenda kumwona mama. Kwa hiyo nimewaambia waondoke na ile gari ndogo ili waweze kuwahi mapema wakamwone mama, alafu mimi nitawafuata Jumamosi.
Hakuna shida mume wangu, hakuna shida kabisa. Mm? Pole sana kwa mama. Anaumwa nini jamani? Anasumbuliwa na nini? Ama ndo magonjwa ya uzee?
Atapona tu mke wangu, ni magonjwa ya pressure, si unajua tena, na ni mzee, kwa hiyo kila wakati anakuwa anaumwaumwa. Ndio maana nataka tuwahi mapema tumuone, lolote linaweza likatokea. Si unajua mtu akishakuwa mzee bwana.
Hakuna shida mume wangu, ngoja basi apone, alafu tuende tukamuone. Ama unasemaje baba?
Hakuna shida kabisa, akishapona tutakwenda na ngoja tusubiri waende, alafu atakuwa anatupatia taarifa. Na hiyo Jumamosi ambao mimi nikienda, ili niweze kuzungumza naye, tupange na siku ya kwenda nyumbani kwenda kumuona.
Sawa baba, ngoja basi mimi nikaandae breakfast ili waweze kunywa waondoke, na wewe pia uweze kuwahi kazini, uweze kupata chochote kifungua kinywa.
Hakuna tatizo, nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia baba.
Ingia, mlango uko wazi.
Baba shikamoo, mimi nimekuja kukuaga, ndo tunaondoka mi na shangazi.
Marahaba mwanangu, umeamka salama? Haujambo kabisa?
Si jambo baba, vipi wewe umeamkaje?
Nimeamka salama kabisa. Ukifika msalimie bibi yako, mimi nitawafata Jumamosi, nitakuwepo na nyie. Sasa hivi naenda kumalizia mambo kazini, nimeshaongea na shangazi yako, anajua, alafu nitakuja kumwona bibi yako Jumamosi. Umesikia mama? Ujilinde huko unakoenda.
Sawa baba, hakuna shida, nakusubiria Jumamosi, uniletee biskuti ukija na chokleti.
Sawa mwanangu, lakini umekuwa mkubwa wewe, umekuwa mkubwa sasa, bado tu unalilia biskuti na chocolate mama, eh?
Baba na wewe.
Haya, safari njema mwanangu, ufike salama. Shangazi akikimbiza gari mwambie taratibu, umembeba malkia wa baba. Umesikia mama?
Sawa baba, nitamwambia baba, usijali, nitamwambia punguza punguza, baba amesema.
Sawa mama, nenda salama. Nitakumisi, lakini si unajua mimi siwezi kukata siku moja bila kuwa na wewe hapa nyumbani, bila kukuonaona.
Hata mi nitakumisi pia baba. Nakupenda baba yangu.
Haya mama, nenda basi, wahi mapema ili muwahi kufika.
Sasa kaka, mbaki salama kama tulivyoongea jana. Jumamosi tutaonana tena. Wacha mimi niwahi nimuwahi mama huko hospitali.
Sawa dada, basi mfike salama na ukumbuke usiendeshe kwa spidi kubwa, umembeba malaika wangu. Sawa sawa dada.
Nimekuelewa kakaangu, wala hata usiwe na shaka, natambua hilo. Lakini unamjali malaika wako kuliko hata mimi dada yako.
Wa kwangu, si unajua tena, mm? Lakini lazima nimlinde yule malaika wangu zaidi.
Sawa kaka, na mke wako yuko wapi? Mbona simuoni jamani, nimuage?
Yuko jikoni huko, alikuwa anawaandalia. Naona sasa nyinyi mmeondoka hata kabla hajawaandalia. Nenda kamwage jikoni na mimi ngoja nikajiandae niwahi kwenda kazini.
Sawa kaka, hakuna tatizo. Kazi njema na uwe na siku njema. Shoo, umeamkaje kwanza? Uko salama weye? Nimekuja kukuaga, mama mkwe wako anaumwa, tunaenda kumuona. Au ndo vile vidawa vyako ulivyovitiatia sasa vimemwangukia mamangu, mamangu anaumwa. Usifanye hivyo bwana, uje uniage. Si unajua mimi ndo rafiki yako wa damu humu ndani eh? Au unajitoa akili sasa unifahamu tena? Naondoka lakini nitarejea, umesikia? Na nikimkuta kakangu ushamwekea vidawadawa vyako ashindwe kuja kumwona mamake Jumamosi, utanibeba, nakwambia utanibeba. Umesikia? Tutarejea tuje tuendeleze pale tulipoachia. We nakwambia nahisi umetumwa na asubuhi asubuhi yote hii. We fanya uende bwana, fanya uende. Si umeshapewa na gari eh? Si ndo kitu ambacho ulikuwa unakitaka eh? Umeshapewa na gari, sasa mimi nitapiga ngwaranja. Wewe fanya uende. Tena usinichefue. Afadhali hata huyo mamako ameumwa uende ukamuuguze huko. Umesikia? Utoe kelele huku nyumbani kwa kakako, maanake unatufika, yani unatupanda kichwani mpaka wenye nyumba. He? Usiniambie shoga yangu. He? Kumbe nakupanda kichwani? Nampanda kichwani jamani mwenye nyumba mie eh? Sikiza nikwambie shoga yangu, mwenye nyumba kobe peke yake, we huna nyumba hapa. Umesikia wewe? Hii nyumba we ukifa unazikwa na nyumba humu? Ama unaondoka na nyumba? Hii nyumba utaiacha hapa hapa, imesimama bendera chuma, mlingoti chuma. We kaa huko, pika kiporo hicho, sijui unapasha kiporo, upike na chai umpelekee mume wako huko, mwangalie. Nani ameondoka sasa? Si ndio wewe unaondoka sasa?
Niache, yani leo furaha niliyokuwa nayo, we nenda tu. Usinichefue na asubuhi kwa sababu furaha niliyokuwa nayo. Umekaa umeng'ang'ania hapa, unaninyima hewa mwenye nyumba, eh? We nenda zako bwana, eh? Si umetuacha sisi watatu, mimi, mume wangu na mtoto wangu. Huyo kinyangachuro mwenzie si umeondoka naye? Eh, tambua hapa ndo nyumbani kwangu sasa. Eh? Au unataka niseme wapi? Uko kwenu ndo nyumbani kwangu? We nenda bwana, nenda kwa mama yako huko. Nenda mkauguzane huko. Tena muuguzane kweli kweli. Usiniambie umefurahi, usiniambie umefurahi. Sikiliza nikwambie, yani kule tunaenda kumuuguza bibi we, akipona tu maguu hayo tuko hapa tumejazana. Na safari hii siji peke yangu, yani naenda kukusanya watu kama watatu. Tukija yani, au makochi mwingine analirukia huku, mwingine anakuja mpaka kitandani kwako anakirukia. Nakuja na mashoga zangu, na safari hii nakuja hao mashoga zangu nakuja nao, mmoja kwa ajili ya kumng'oa kakaangu, alafu nione wewe utabaki na nini hapa. Taarifa nishakupa bibi. Hichi kichwa kingine, huu msumari mwingine bibi, umesikia? Na kama ni moto huu unachoma kote kote bibi. Bye, ubaki salama. Umesikia bibi? Bye, ubaki salama, ubaki salama. Mi unanijua wewe? Hebu nenda huko, nibaki salama, nibaki na nani? Mimi sielewi, lakini wewe umetoka katika hiyo nyumba na hizo nyangarika zenzako ukija nazo huku ndani, nakwambia nitawafungia hapo nje, mtaimba wimbo wa taifa. Umesikia wewe? Usijidai wewe ni paswa kichwa, mimi mwenyewe ni paswa kichwa kuliko wewe. Ngoja niondoke kabla mashetani ya kwenu hayajapanda, maanake likipanda shetani la kwenu hapa unaweza ukapanda hadi juu ya paa bure. Kakangu akatoka huku ndani akajua tunafuga miskule, kumbe wewe. Bye. Ngoja nikupe moja la mwisho shoga yangu. Umesikia? Ile gari mi naondoka nayo, na ili jua linavyowaka la mjini, ili jua nakwambia utanukia kama nyama ya kuchoma, sio nyama ya kuchoma, mishikaki sio mishikaki, lakini gari ndo nishaondoka nalo. Kama hayupo wifi yangu original, wewe feki, nikuachie gari ya nini? Na ile gari siirudishi, naenda kumwachia mama nyumbani, watakuwa nampeleka nayo sokoni. Bye. Toka hapa mbuzi we, si ndo kitu ulichokifata? Si umekuja kuchukua mali za kakako? Sasa ngoja tuone kama hizo mali za kakako na hiyo gari itakuwa ni mwanzo na mwisho, na utairejesha hapa we mwenyewe. Tuone sasa. Kwa heri shoo, kabla hatujachafua jiko la watu bure. Bye.